A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya salamu na kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, leo tunakwenda kujifunza ni namna gani mtu anavyoweza kupata ilmu mbalimbali kupitia ndoto zake, akaweza kupata elimu ambazo anazozitaka au hata zile asizozitaka, lakini Mwenyezi Mungu atampa kheri ya yeye kuziota katika ndoto. Sasa inshallah leo tuende tukajifunze darsa hili, lakini wakati tunakwenda kuendelea kujifunza na darsa letu hili, basi biidhnillahi alkarim, naomba kwa yule ambaye bado haja subscribe katika chaneli yetu aende akabonyeze alama ya kusubscribe, ili mradi aendelee kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaokuwa katika darasa letu au katika chuo chetu ambacho tumekuwa tukifundisha ilmu mbalimbali za dua pamoja na dawa. Walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo naomba nenda ka subscribe, kabonyeze like, na pia nenda kabonyeze nini ile tunaita comment, ka comment pale ambapo panapokushinda, ili mradi uweze kufahamishwa zaidi na zaidi. Naam, ndugu zangu, tunaingia sasa direct katika darsa, lakini pia nikumbushe tena kuhusiana na swala la kitabu. Swala la kitabu ni swala ambalo bado tunaendelea kulimalizia malizia kipindi hichi cha mwisho. Kitabu chetu tunasema kinapatikana, kitabu cha majina ya Mwenyezi Mungu, lakini majina ya Mwenyezi Mungu yako 99. Sisi tuna majina 30 maalumu ambayo tumeyatoa ndani ya majina 99. Katika hayo majina 30 ni majina ambayo yana kitu kikubwa kabisa, ni majina ambayo yana hatari, ni majina yenye siri kubwa kabisa, majina ambayo mtu yoyote akiyafanya nyumbani kwake yeye mwenyewe hana haja ya kwenda kwa mganga, kuchanjwa chale, kufanywa nini wala nini, basi automatically majina yale yatamletea kheri anayoihitajia yeye mwenyewe. Ndani ya majina yale tumeeleza ilmu nyingi. Ikiwa mtu anahitaji kupona ugonjwa afanye nini? Ikiwa mtu anataka mali afanye nini? Ikiwa mtu anataka jambo lolote la khairati aweze kufanya nini? Ikiwa mtu anataka kitu ambacho yeye mwenyewe anachokipendelea na kukihitajia afanye kitu gani? Kwa hiyo basi, walillahi alhamdu, tufanye jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba tunakitumia kitabu kile ipasavyo, ili mradi kiweze kutusaidia na kiweze kutuonyesha matunda yaliyokuwa mazuri. Kitabu kile kimeeleza mambo mengi sana, na lakini mambo yenyewe ni dua kupitia majina ya Mungu. Kama unavyofahamu majina ya Mungu ni mafupi mafupi, unaambiwa useme ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, mpaka kufikia majina takriban 30. Haya ni majina maalum. Alafu na kuna mengine tumeyaruka, hatujaenda kwa silabasi ya mfuatano, tumeamua kuruka kwa sababu kuna aina fulani ya majina yamejirudia rudia. Kwa hiyo tunachukua katika yale yaliyojirudia rudia, tunachukua jina moja katika matatu ambayo yanaenda katika kazi moja. Sisi tunachukua lile kali zaidi. Kwa hiyo tumekuwekea majina 30 ambapo kila jina tumekuwekea kazi yake ni nini, uzito wake ni ngapi, na jina hili lina uwezo gani katika tiba, lina uwezo katika kukufanyia kitu gani. Kuna majina peke yake ambayo ukidumu kuyasoma basi unapata huruma ya Mungu kulingana na maradhi uliyokuwa nayo, kulingana na shida ulizokuwa nazo, Mungu anazimaliza. Kuna majina ambayo tumekuwekea kulingana na kuyataja kwake tu unakwenda kutengeneza mali. Kuna majina ambayo tumekuwekea kuyataja kwake unatengeneza biashara, kuitengeneza biashara yako iwe safi. Kuna majina ambayo tumekuwekea kulingana na kutaja kwake tu unaweza kutengeneza utajiri wa halali. Lakini pia kuna majina ambayo tumekuwekea kulingana na kuyataja kwake unaweza kutengeneza kila unachokikusudia, kuzima kesi inayokuandama, kutengeneza familia ipate kukusikiliza na kukutii kama ni watoto, mke au mume, na mambo kadha wa kadha, familia na vinginevyo. Kwa majina yale hayajaacha kitu katika ilmu tunazozitaka sisi. Kwa kuliko sasa wewe kwenda kwa wataalamu kuambiwa lete hichi, lete hichi, lete hichi, basi ni bora mwenyewe ukawa mtaalamu nyumbani kwako, ukajisaidia wewe pamoja na familia yako na kadhalika, vile vile ukaweza kuwasaidia ndugu zako, jamaa pamoja na marafiki ambao watakaopatwa na mioshkeli mbalimbali, ambapo wewe utakutana na tiba zake katika kitabu hichi ambacho tunachokwenda kukupa. Kiukweli kitabu hichi ukikimiliki na ukakitumia ni kama vile wewe sasa unakuwa daktari wa kuweza kuondosha mambo mbalimbali na kuweza kujisaidia katika mambo tofauti tofauti. Utasaidia watu na utajisaidia mwenyewe kupitia tu majina ya Allah. Walillahi alasmaul husna. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, sio mazuri kwa kuyatazama au mazuri kwa kuyatamka, bali ni mazuri kwa utendaji wake. Haya majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuyatumie majina haya yaweze kutunufaisha, sio tena kila siku tulalamike. We ni Muislamu lakini unalalamika, na kati Mungu kakupa silaha za majina ya Mungu. Yapo majina ukiyatumia tu mchawi haingii kwako. Yapo majina ukiyatumia tu mchawi unamwadhibu. Yapo majina ukiyatumia mtu aliyekudhulumu unamwadhibu. Yapo majina ukiyatumia mbaya wako unamwadhibu. Kwa hiyo tutumie majina haya iwe ni faida kwetu. Nondo tunazo, ila tunajifanya hatujui. Tunazo nondo za uhakika, lakini hatutaki kuzifanyia kazi. Tumezitupa, na ndio maana tunapata shida na dhiki, kwa sababu tunashindwa kufanyia kazi kile ambacho tumepewa. Mungu hataki sisi tupate shida, ila shida tunajipa sisi wenyewe. Mungu katuwekea kila kitu. Yaani ukikamatwa na tatizo hili tumia njia hii, ukidhibitiwa na hichi tumia njia hii. Basi sisi wenyewe tu ndio hatutaki kufuatisha kile ambacho Mungu anatuelekeza, ndio maana zile shida tunajipa sisi wenyewe. Inshallah tumekutengenezea kitabu maalumu. Kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000. Maana yake anayekitaka utatutumia katika simu yetu 10,001. Hii ni sadaka kwa ajili ya kuendeleza khairati zetu. Hata ukiamua kutoa shilingi 15,000, 20,000 kwa ajili ya Allah, yote haya ni kwa ajili ya kuendeleza kheri na khairati zile ambazo tumekuwa tukizifanya katika kuendeleza ujenzi wetu wa ofisi inshallah. Inshallah, kufikia hapo naomba kila mmoja katika nyinyi aweze kukipata kitabu hichi na kukifanyia kazi. Walillahi alhamdu, nimepata simu nyingi kwa wale ambao wametumia kitabu hichi na wanakifanyia kazi vizuri. Baadhi ya watu wamefurahi, na mimi mwenyewe binafsi nimejikuta na furaha kubwa kwa wale ambao wametumia dua tulizozitengeneza katika kitabu chetu. Tunaamini kwamba anayetumia dua hii na akafanikiwa mambo yake, na sisi tunapata thawabu insha Allah. Na kuomba alaik, jitahidi ndugu yangu juu yako kushikamana na dua zilizokuwa katika kitabu hichi zinazotokana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, sasa turudi katika kwenda kuitazama herufi yetu ze, ni namna gani inaweza kukusaidia katika hali ya kukupa ilmu mbalimbali, tena katika njia ya ndoto, hata katika njia ambazo ni za kawaida. Yaani ukapata ilhamu mbalimbali na ujuzi mbalimbali bila wewe mwenyewe kujua unaupataje ujuzi huu kwa staili gani. Yaani unajikuta automatically tu umejua kitu fulani afu hujui umefanyaje fanyaje. Yaani ni ilmu ambazo nafikiri hata wewe mwenyewe pengine unajua kuna baadhi ya vitu automatically wewe inawezekana ukawa unajua vizuri kutumia simu yako, lakini ukiangalia uliingia shule gani kwenda kutumia simu hujui. Ulienda kozi ya miezi mingapi kwa ajili ya kutumia simu ili umiliki simu hujui.
Baadhi ya watu wanakuwa madereva, wanasomea udereva mwezi, anapewa leseni, anakuwa dereva. Lakini kuna baadhi ya watu wamejua tu kuendesha magari, tena ni wataalamu wazuri kweli kweli, lakini hajui hata lile gari alijifunza funza vipi mpaka akawa mtaalamu kwa kiasi hicho. Wapo watu wanapata kheri na baraka kama hizi, lakini bila kujua kumbe kuna kitu pengine ulikifanya Mungu akakufungulia, lakini wewe hujui, maskini ya Mungu, kwa nini Mungu alikupa kama kitu kama hicho. Kuna kheri uliwahi kuifanya na Mungu akakufungulia wewe kupata elimu fulani ambayo wewe mwenyewe hutegemei kama ungeweza kuipata, na ukaipata na ukashangaa. Lakini sasa mimi nakuhakikishia leo tunakwenda kukufundisha kitu ambacho kinakwenda kukufungulia mipango yako ya kielimu kwa njia ya kawaida ya ghafla, na ikiwezekana pia kwa njia za ndoto, kwa uwezo wa Allah. Unachotakiwa kukifanya ni hichi kifuatacho. Utakachokifanya, fanya juhudi ya wewe ambaye unataka kuijua ilmu mbalimbali na zile unazozitaka, unazozikusudia na hata usizozikusudia ukaweza kuzipata. Basi jambo zuri la kufanya ni wewe sasa utaichukua herufi Z, kisha herufi hii utaiandika katika karatasi mara 700. Yani ile Z, Z kama Z iandike mara 700 katika karatasi, mara 700. Kisha ukishaandika mara 700, siku ambayo unatakiwa uiandike hii Z, yani Z, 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 Z ziwe 700 katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zaafarani. Siku iwe ni siku ya Jumamosi, jua linapozama, maanake ni ile jioni jioni ya Jumamosi. Andika herufi Z mara 700. Kisha ukishaiandika hii herufi Z, basi utaisomea jina la Ya Alim mara 700. Utasema kwa ismul jalala, yani Allahumma ya Alim, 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 Allahumma ya Alim mara 700 ile karatasi. Kisha utaipuliza, alafu utasema tena mara 700, Ya Alimu allimni, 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 Ya Alimu allimni. Kadhalika utaisoma mara 700, kisha utaipuliza ile karatasi. Ukishamaliza kuipuliza ile karatasi, utakwenda mlimani, sehemu kwenye muinuko wa mlima, kisha utachimba shimo kidogo, utaifukia ile karatasi katika ule mlima. Alafu wakati unaifukia utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba unipe ilmu, uniinue kama jinsi huu mlima ulivyoinuka, uniinue kielimu mbali mbali kama jinsi mlima huu ulivyonyanyuka na ulivyoinua Mwenyezi Mungu kwa kutumia siri yako. Sijui umeuinua mlima huu vipi, lakini ya Rabbi pia sijui utaniinua mimi vipi, lakini naomba uniinue kama ulivyoinuka mlima huu. Walillahi alhamdu. Baada ya maombi haya utamswalia Mtume sasa mara 11 pale pale, Allahumma swali ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma swali ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sala ya Mtume kama hiyo mara 11. Kisha baada ya hapo utarudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani sasa, siku hiyo siku ambayo ndio umeenda kuweka hiyo, kama umeandika ile jua wakati linazama siku ya Jumamosi, sio lazima ukaiweke siku hiyo hiyo, unaweza ukaipeleka kesho yake Jumapili au kesho yake Jumatatu, kesho kutwa yake Jumatatu. Lakini pia baada ya kumaliza hapo utarudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani sasa utaswali rakaa mbili. Allahu Akbar. Utarudi nyumbani, utapata udhu wako safi kabisa na utakwenda kusali rakaateini, rakaa mbili. Lakini katika rakaa mbili zako utakapokuwa unaswali, basi hakikisha kwanza unaweka nia ya sunnati haja. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naswali hizi rakaa mbili kama rakaa za maombi, rakaa za haja. Kisha baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, alafu ile sijida ya kwanza utasujudu vizuri, sijida ya pili pale mwisho, sijida ya mwisho ile utakwenda kusema tena Allahumma allimni, Allahumma allimni, Allahumma allimni. Utaisoma hiyo tena ukiwa umesujudu sijida ile mara 11. Alafu ukimaliza pale katika ile sijida utamswalia Mtume ukiwa umesujudu hivyo hivyo mara 11. Allahumma swali ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. No, no, no. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii inaitwa salatul Ibrahimia. Hii ni swala ya Mtume ya al-Ibrahimia. Utakwenda kufanya hii swala ya Mtume tena mara 11 ukiwa umesujudu baada ya ile Allahumma allimni. Utaswali swala ya Mtume ya Ibrahimia mara 11. Kisha baada ya hapo utarudi. Ukisharudi sasa ndipo hapo utasoma tena ukiwa hapo nyumbani, Allahumma ya allimni, Allahumma ya allimni. Utaisoma mara 700 kama kawaida. Baada ya kumaliza hapo, basi ukithiri kuisoma dua hiyo kila siku kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Allah. Kila siku utasoma Allahumma ya allimni, Allahumma ya allimni mara 700 kwa uwezo wa Allah. Ukimaliza kwa muda wa siku 7, kuwa na subra, subiri, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kudura zake na sifa zake. Allah atakuletea ilmu mbalimbali, Mungu atakufungua pale ambapo ulikuwa hufunguki na kuweza kujua mambo mengi. Mungu atakuonyesha mambo kathir kabisa kwa uwezo wa Allah. Insha Allah, na kuomba sasa wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ka subscribe, ka like na kucomment ili uendelee kuwa wa mwanzo na wa kwanza kupata video zetu na ilmu zetu na mafunzo yetu. Fanya hizo subscribe ili mradi uweze kujifunza mambo mengi. Lakini insha Allah pia vile vile kama nilivyowaambia, vitabu vinapatikana, na vile vile kama kuna mtu ana jambo lolote linalomsumbua anataka kuuliza, ruksa kuuliza, kwa sababu unayemuuliza ni daktari, dokta wa Qur'ani, dokta wa tiba mbalimbali za madawa ya Kiarabu pamoja na madawa ya asili yetu sisi Tanzania. Kwa uwezo wa Allah tunafanya tiba nyingi. Kwa hiyo usiogope kama una shida yako kuweza kujielezea, ili mradi uweze kutatuliwa, kwa sababu unayemueleza ni daktari na wala sio mtu mjanja mjanja. Kwa uwezo wa Allah mambo yatakwenda safi na salama. Kufikia hapo niseme kwamba nambari zetu za simu ni 0713521944, na wewe kama utakuwa nje ya nchi utaanza na kodi namba ya +255 kisha 713521944. Inshallah tutafute katika namba hizo, utaweza kutupata na uliza chochote unachotaka kukijua, utaweza kufahamishwa kwa uwezo wa Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.